A dawn parade by M23 fighters before they are deployed for a day's task in Rutshuru area. The enthusiastic, well-armed young men are part of the larger rebel group estimated to be over 7,000. Formed in May 2012 following a disagreement with the government of DRC on failure to implement a negotiated peace deal, the rebels now control a larger part of North Kivu area. Sultan Makenga is their chief military commander.
M23 imejengwa kwa mwezi ya tano elfu moja mia 2012. Mbele awali tulikuwa 2009 tulikuwa CNDP, tulipigana na government miaka kama 5 na kupita. Baadaye tukaenda kwa negotiation kwa kupana mambo fulani fulani, na government haikuheshimia hata kimoja. So hiyo miaka yote kuanzia 2009 tulikuwa tukikumbusha government kama pia kuheshimia ambayo tulikubaliana, lakini baada ya kuheshimia ambayo tulikubaliana ilianza kufunga moja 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 kuwaua. So tukaamua kwenda pembeni ili tuendelee kusema tusemee pembeni, tukiwaza kama government itatusikia kama tumefika pembeni. Kufika pembeni government ikatu attack, kamua njia ya vita, ndio maana tunapigana kwa leo.
The rebels control four major towns of Bunagana, Rutshuru, Kiwanja, Rubare, and Rumangabo, the second largest military facility in the DRC. Here, the rebels have formed administrative structures, including police. They mobilize the communities to explain their cause and sensitize them about the failure of government in Kinshasa to develop the area.
You know that there is no hospitals here, there is no roads, there is no school, and there is insecurity in our area, which is caused by the bad governance in the country. And so that we are fighting to change these things.
M23 movement forces had advanced and took control of Goma by 20th November 2012, and the Congolese army retreated with little fighting. At a regional meeting in Kampala, leaders of the Great Lakes area gave M23 a 2 days ultimatum to leave Goma so that a conglomerate force could take charge of the security. Following a peace deal negotiated in Uganda, the M23 withdrew from Goma and engaged in fresh talks with the Kabila government.
Sisi tunategemea kama hata Kampala Kabila hata hakuna kitu atakubali. Tunajua namna anakuwa kila mara. Kama tuko Kampala juu tunaamini marais ya mainchi ya maziwa makuu peke yake, lakini tutaendelea kuzungumza peke yake. Yaani sisi hatutaki vita, na hii vita ambayo tunapigana yeye ndiye anatusukuma kwa vita. Tutaendelea kuzungumza hadi siku ataelewa kama ni lazima aheshimie ambavyo Wakongomani wanataka peke yake.
Although the M23 rebels seem to get along well with the civilian population in the area of their control, the UN has gone ahead to accuse them of rape, extrajudicial killings, and harassment. The political wing of the movement denies the accusations.
UN investigators never come here. They wrote their report from Kinshasa, from New York, from London, from Brussels. They never come here. How can they know what is happening here? Why? How can they? And the only thing which we can ask to them, when they want to write something about us, please, they have to come here. The doors are open for them.
Hiyo yote ni propaganda. Ni watu ambao wanafanyia government ya Kinshasa.
Nawaza kama tunaua watu, kama tuna rape, nawaza ukatembea hapa mbele ingie kwa barracks mita sijui 100 uliona kuna raia. Sasa kama tunaua watu, kama tuna rape, kwa nini wanakuwa karibu ya kwenye askari wapo? Kama tunaua watu, ulipita mjini Kiwanja, Rutshuru, sehemu zote activity ambazo ziko hapa ni hata zinazidi kuliko kwenye government ina control.
M23 movement fighters are well facilitated and armed with adequate weaponry. This has raised suspicion of possible support from neighboring countries, allegations which the movement leadership vehemently denies.
Unajua sisi tunapata support kwa government. Nama nimekuwa mbele, tulikuwa CNDP, tulipigana government na tukaishinda. Tukaenda kwa mazungumzo, baadaye tukaenda kwa integration. Nyuma tukatoka, tulitoka na silaha zetu, tutoka na vifaa. Na wakati government imeamua njia ya vita, kila mara akija kutoa attack tunatoa vifaa vya kutosha, ndio tunafanyisha. So silaha ambao tunazo, vifaa ambao tunazo, ambao tunatoa government, haitoki fasi nyingine kwa government. Kila mara wakati kuna mtu ambaye anazungumza shida, akisimamia shida. Sasa kama ni mtu ambaye anazungumza lugha ya Kinyarwanda, wanaambatanisha na Rwanda. Kesho atasema Uganda, saa nyingine atasema Burundi, saa nyingine atasema na nchi zingine. Hiyo ni kawaida, namna ya kujustify faiblesse yao.
On the 28th March 2013, the UN Security Council passed a resolution to create a 3,069 strong force comprising troops drawn from South Africa, Tanzania and Malawi. The force, named the Intervention Brigade, is tasked to neutralize and disarm M23 rebels and other armed groups.
Lakini nawaza maamuzi ambao wamekamata, nawaza wamejidanganya,
The M23 movement perceives this as a contradiction, considering that talks are going on in Kampala between them and Kabila government.
hawana habari za ukweli. Lakini sisi hatuna nguvu za kupigana na UN. Sisi tunaendelea kusema peke yake. Tuko hapa juu ya amani, tulikuwa Kampala. Sijui kwa nini tuko Kampala tena UN inaamua tena kutuattack. Ni vitu ambavyo haisikilikani, contradiction. Lakini kama wanatuattack ndio njia wameamua, sisi tutafanya, tutaangalia kuangalia peke yake. Lakini nawaza ni njia ambao wanawaza ni kunyamazisha M23 wanyamanze, wakiwa wanataka kusupport government ambayo haipo, ambayo iko responsible. Wanawaza wanaweza kunyamazisha M23, wanaweza kunyamazisha lundi, lakini vendredi lazima tena watu wataongea. Wanaweza watatumaliza, lakini wanaweza kutumaliza au kututumaliza, lakini kutazaliwa wengine ambao watazungumza, lazima shida ambao zipo na lazima zitatatulika.
This will be the first time in the UN history to use attack approach as opposed to peacekeeping. The question, however, remains as to whether it will be a successful mission, considering the rebels' location and operation within the civilian population. Bart Kakooza reporting North Kivu, Eastern Democratic Republic of Congo.